Kuna hii comment ya huyu shabiki ambayo imegusa hisia za maelfu ya watu. Katika ile posti ambayo Dida aliposti picha yake na kuweka wimbo wa Martha Mwaipaja, huyu shabiki alipita na kukomenti hivi na nukuu: Dada D, mbona umeshuka kiutangazaji? Si kama nilivyokujua toka 2004. Wamekuloga au? Kwenye vipindi sioni tena ubunifu. Kipindi cha Jumapili matashtiti nacho umeacha tena, shida nini? Tunataka kufaidi raha zako ngali uko hai. Nataka andike angali uko hai. Sasa komenti hii watu wamekuja hapo kama unavyoona watu 58 kujibu. Mwingine akaandika kwamba wewe jamaa uliota nini? Kwa sababu jamaa katika hii posti, katika hii comment yake anasema kwamba dada wamekuloga nini? Tunataka kufaidi raha zako ungari bado uko hai. Kwa hiyo aliandika hii comment, huenda akawa ameandika kawaida, lakini ukisoma vizuri hii comment ni kama huenda jamaa alikuwa kuna kitu anahisi wamekuloga nini na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo hizi walizokuja kujibu watu 58, kila mtu anasema amelia, amesikitika, jamaa ulijua ama ulihisi nini mpaka kuandika comment ya namna hii na vitu vingine kama hivyo. Kifo ni fumbo, na hichi ambacho kimetokea kwa Dida ni kitu cha kimeshtusha watu wengi sana. Kila mtu akawa hajategemea kama atakuja kusikia taarifa za namna hii. Kufa kupo, lakini sio kwa haraka kama hivi ambavyo imetokea kwa Dida. Kwa hiyo comment hii bwana imegusa hisia za watu wengi, imegusa mioyo ya maelfu ya watu. Kama ambavyo unaona kwa muda mchache imekuja imepata hizo like 230 na ngapi. Mwanzo haikuwa na hizo like wala comment nani hizo comment hizo kabisa, na bado naona watu wataendelea kuisoma na kujibu hapo. Kwa hiyo ndo hivyo bwana, nimetaka kushare na wewe hii comment kwa sababu nimeona comment ambayo imegusa, lakini pia ukisoma kwa kutafakari, ukisoma kwa makini unaweza ukafahamu kijana ambaye alikuwa anaandika hii comment alikuwa amewaza nini, nini kilikuwa kimemjia kwa haraka haraka. Sasa huyu ni mtu ambaye huenda anamfuatilia Dida, maana anasema Jumapili sijakuona katika kipindi cha matashtiti, vitu kama hivyo. Kwa hiyo yote tunamwachia Mwenyezi Mungu kwamba tumwachie ni muweza wa yote, yeye anajua, na tusijaji sana, Mungu tu yeye anafahamu.